Mwashamu Baba Askofu Rogath Kimaryo, Baba Askofu wa Jimbo la Same na mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha wa chuo chetu, Mheshimiwa na mpendwa sana Makamu wa mkuu wa chuo Padri Profesa Philbert Vumilia, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa wanachuo na kwa namna ya pekee wale wanaohitimu leo, wapendwa wanakwaya, wapendwa wageni wetu mliokuja kushiriki na sisi katika tukio hili la pekee la chuo chetu. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, leo ni sherehe ya mahafali ya 13 ya chuo chetu kikuu cha Mwekau 2020. Tunafanya mahafali haya tukiwa karibu kabisa na sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika masomo ya leo tunaona jinsi Mwenyezi Mungu kwa namna zake za ajabu anavyoendelea kufunua fumbo hilo kuu la wokovu wetu. Tukiwa hapa tunaanza kumshukuru sana Mungu Mwenyezi kwa fumbo hili la kutuletea Mwokozi, na tunaomba kwa dhati neema ya kuliheshimu kwa imani yetu fumbo hili kuu la wokovu wetu. Lakini kwa namna ya pekee kabisa leo ni siku ya chuo ya kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa namna ya pekee kabisa kwa fadhili zote alizozimimina katika chuo hiki chetu kwa namna mbalimbali na pia kwa namna za miujiza ambazo hata wakati mwingine kibinadamu hatuwezi kuzieleza. Leo tunapohitimisha mwaka huu wa masomo, tunajiona kwamba tunalazimika kumshukuru Mungu sana kwa wingi huo wa fadhili zake alizomimina mahali hapa. Tunatambua fadhili za wema mkuu wa Mungu. Tunatambua, sio kwamba hatutambui, tunatambua fadhili za wema mkuu wa Mungu. Na hivi tumekuja hapa leo kushukuru pamoja na mambo mengine mengi mengi yatakayofanyika leo. Tunaanza na tumeanza na hili la kumshukuru kwa njia ya sala hii ya pekee, misa takatifu, sadaka takatifu ya misa. Tunatambua fadhili za wema wa Mungu, tunazitambua, lazima hilo tuungame, kwa vingine tutakuwa waongo. Tunatambua fadhili za wema wa Mungu katika chuo hiki cha maaskofu, na hivi tumekuja kushukuru. Kwanza kabisa kumshukuru yeye. Sisi hatuwezi kufanya lolote kwa peke yetu bila yeye, kama anavyotuambia Bwana Yesu mwenyewe katika sura ile ya 15 ya Mtakatifu Yohani, sura ya 15 huo mstari wa 5, bila mimi nyinyi hamwezi kufanya chochote. Hamwezi kufanya chochote. Wakati mwingine kwa haraka haraka tunaweza kusema tunaweza tu, na tumekuwa tunaweza. Si kweli. Hata kama tunaweza tu, ni kwa sababu ya fadhili za wema wa Mungu zinazoendelea ndani yetu. Kwa hiyo tunaungama kwamba ni kutokana na yeye ndiyo maana tunaweza kufikia kwenye siku kama hii. Tunamshukuru kwa wingi wa fadhili, baraka na upendeleo aliyomimina kwetu kwa kipindi chote cha mwaka wa masomo, na leo tunahitimisha katika hali ya matumaini, hali ya furaha na hali iliyojaa ujasiri wa kusonga mbele. Ni yeye ametuwezesha, sio kwa nguvu zetu tu. Na hapa ni lazima kwa kweli kusema tu kwamba mambo yalivyokuwa mwaka huu na bado yako hivyo kiulimwengu, hatungekuwa hata na sababu ya kuwa mahali kama hapa, tuwe na siku nzuri namna hii na tufanye mambo mazuri kama haya ambayo tumeanza kuyafanya asubuhi hii na ambayo tunaamini yatatawala siku nzima. Kweli tunapoangalia hali ya mwaka ilivyokuwa hapa nyumbani kitaifa na mbaya zaidi kiulimwengu, ni upendeleo tu wa Mungu Mwenyezi kwamba tuko hapa na tunafanya mambo haya mazuri yanayotangaza sifa na utukufu wake. Ni upendeleo tu. Na hata kwenye sehemu nyingine, nchi nyingine, bado hawajathubutu kuwa na mkusanyiko na kufanya mambo kama ambayo tunafanya leo. Tunapolitambua hilo, sababu ya shukrani zetu kwa Mungu inazidi kabisa. Ni upendeleo, upendeleo wa hali ya juu kabisa ambao unatokana tu na wema wa Mungu. Mbe ndugu zangu, tunaomba siku hii kweli iwe ni siku ya shukrani, iwe ni siku ya shukrani, tukiweka hayo yote kwa pamoja, zawadi hiyo ya uzima, zawadi ya afya, zawadi ya kusindikizwa na fadhili na wema wa Mungu tangu tulipoanza mwaka wa masomo mpaka sasa, tulipoanza kozi zetu mbalimbali, wengine mwaka wa kwanza unahitimu leo, wa pili, wa tatu. Ni shukrani kwa Mungu. Na moyo usio na shukrani, wanatufundisha wataalamu wa maadili, hukausha mema yote. Moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Sisi tunakuja kumwambia Mungu asante leo ili tutengeneze mazingira ya kuendelea kupokea tena. Tunafundishwa pia kwamba kushukuru ni namna ingine ya kitaalamu ya kuomba. Mara nyingi tunaomba mno. Tushukuru tu, shukuru tu kwa dhati kabisa na uwe tayari kupokea. Ndugu zangu, leo pia ni siku ya shukurani za dhati kabisa kwetu, kwenu nyinyi wote kwa kushiriki kwa roho ya uwajibikaji stahiki katika yote. Jumuiya yote ya Mama Mwekau, leo ni siku ya pongezi kwenu, pia ni siku ya shukrani kwa jinsi mlivyokuwa kazini, mlivyoonyesha ushiriki wa pamoja, uwajibikaji wa pamoja, uwajibikaji wa pamoja. Ukiona vyaelea vimeundwa, hatungeweza kufika siku nzuri namna hii kama mlikuwa yani mnasuasua tu, yani mnafanya mambo yani kwa kukimbia kimbia tu. Hatungeweza kufikia siku ambayo ina heshima kama ya leo bila kuwajibika kwenu. Na hivi kwa kweli, kwa dhati kabisa, ni siku pia ya kuwashukuru sana wanachuo wote kwa kuwa kazini. Mlikuwa daima kazini na Mungu akapata mwanya au sababu ya kuwafadhili. Nimeguswa sana na somo la Injili nilipokuwa nafanya tafakari juu ya masomo ya leo. Haya masomo tunayapita kila wakati, lakini leo pia nimeguswa kwa namna ya pekee na fresi moja tu, yani na ikanioanisha na sherehe yetu ya leo hapa. Wanasema Zakaria alikuwa katika kazi ya kikuhani. Alikuwa katika, somo linasema akiwa katika kazi yake ya kikuhani, alikuwa ameteuliwa kuingia kwenye madhabahu, yaani patakatifu pa patakatifu, kumtolea Mungu sadaka kama ulivyokuwa utaratibu wa makuhani wa wakati ule.
Na akiwa kule, akiwa kazini ndipo Mungu anamjia kwa njia ya malaika na kumpa habari ya furaha, habari ya kumuinua, habari ya heshima kubwa. Sasa kwa mara ya kwanza Zakaria amekuwa ni baba wa mtoto. Lakini nimeguswa na hilo, akiwa katika kazi ya kikuhani, akiwa katika kuwajibika, anatimiza wajibu wake pamoja na mingine yote, sijui ni mzee kikongwe, sijui ni tasa, lakini bado yuko kazini. Akiwa kazini, akiwa huko ndiko Mwenyezi Mungu anamjia kwa njia ya malaika wake, anampa habari ya furaha inayomuinua, inayompa heshima ya pekee, inayomuingiza katika hali nyingine ya maisha, new situation, new life situation. Ametoka kule, new life situation. Pamoja na hayo yote, lakini nilikuwa najiuliza, hivi Zakaria angekuwa kazini, angekuwa anawajibika na Mungu angemfuata huko huko katika kulala, huko katika kulala, katika mapumziko, katika pikniki, katika disco? Nilikuwa nahangaika tu najiuliza, angemfuata huko pia, amuinue kwenye disco huko, maboma moto moto, moto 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 moto, na Mungu na malaika anakuja hapo. I don't think so, siamini. Akiwa katika kazi yake ya kikuhani, pamoja na mazingira hayo yote, hiyo nafsi yake na familia yake, malaika Mungu anamjia, anamuinua, anampa heshima ya pekee. Kwa mara ya kwanza anakuwa sasa ni baba wa watoto. Sasa ndugu zangu, Mungu anatubariki, anatuinua, anatupa heshima ya pekee na kutuingiza katika viwango vya juu tunapokuwa kazini. Hili naomba nilirudie, ndivyo ilivyo kote, kuanzia juu mpaka chini. Mungu anatubariki, anatuinua na anatupa heshima, anatupa mabadiliko ya pekee ya kiroho na ya kimwili tunapokuwa kazini, tunapokuwa waaminifu katika kuwajibika ipasavyo. Huko ndiko tunakoinuliwa, na hakuna sababu ya mzunguko. Hili ni wazi. Wewe kama unawajibika vizuri, sijui ni parukiani, sijui ni chuoni, sijui ni katika taifa, hata usipoangaliwa kwa haraka ukainuliwa, usijali, watakurudia tu, watakurudia tu, kwa sababu watu ambao wanawajibika kikamilifu, wanatumia muda wao kufanya kazi yao ipasavyo kwa kadiri wanavyoelekezwa, wanapendwa sana na Mungu, wanapendwa sana na kanisa na taifa. Utatafutwa tu kama kitabu kizuri ambacho library hakipatikani, kinaibiwa na wanafunzi daima na kupelekwa chini ya magodoro. Sijui kama siku hizi ipo. Siku hizi pokuwa tunasoma kitabu kizuri kilikuwa hakionekani library, tunakichukua. Yani unahakikisha wakati ambapo wako kanisani unatoka mara moja, kama umepata mwaliko wa pekee wa kwenda kunawa mikono, halafu unaenda kichukua unakipeleka chini ya mto. Nani ataingia huko chini ya mto? Ni kitabu kizuri ili uweze kupata kile kilichoko kule ndani. Watu ambao ni committed, zealous commitment katika maisha, yani watabarikiwa sana, watainuliwa, watainuliwa na kupewa heshima ya pekee. Ndugu zangu, tukiwa tunafahamu hilo, sisi tunarudi kwenu kweli, tunawapa heko, tunawapa hongera jumuiya yote, familia yote ya mama Mwekau hapa siku hii ya leo. Sio wale ambao tunawapongeza leo kwa namna ya pekee wanaohitimu, lakini ni wote tu, ni wote wote. Yani tunapofikia mafanikio hayaguzi mahali pamoja tu. Mafanikio mazuri kama ambayo tunashuhudia leo na tuyashuhudia yameguza wote, wana jumuiya wote walioko huko ndani, uongozi, management, unakuja walimu, unakuja wanachuo, unakuja wale ambao ni makatibu wanaopeleka barua, posta na kuleta, watu wa mazingira, watu wapishi, wanyama, wote wote.
Sasa si wanazungumza juu ya diversity in unity. Diversity in unity, tunafanya huko, tunakutana, tunakuwa one. Tunakuwa one, tunalia sauti moja tu. Chuo kikuu chote ni sauti moja tu. We are together. Sasa hiyo ni ya maana sana. Na ndiyo sura tunayoiona siku kama hii ya leo. Haikuwa ni sio mafanikio tu, si juhudi tu, kuwajibika tu, kuwa kazini tu kwa mtu mmoja. Ni totality. Ni umoja wa hayo yote yanayoguza chuo kikuu. Na hivi tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana wote kabisa. Baadaye tutawapongeza kwa namna ya pekee wale wanaohitimu, lakini kwa kweli siku kama hii ya leo inafanywa na wote. Diversity in unity. Tunahangaika huko na huko, baadaye inafanywa moja na chuo chote kinaimba moja. Na hii ni fadhila kubwa sana ya maendeleo. Lazima tuwe moja. Mungu ni moja, na tukitaka kwenda mbele katika maendeleo lazima daima tuwe moja. Tunapoanza kuwa na vikundi na matabaka tunaanza kujimaliza wenyewe. Lazima tuwe moja katika kazi, katika mazungumzo, katika makubaliano, katika utendaji wa pamoja. Hilo tunaamini kabisa kwamba hapa limekuwepo kwa viwango vya juu kabisa, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa Roho wake aliyemimina kwenu mkaweza kuwa hivyo. Lakini pia tushukuru uongozi wa chuo na tuwashukuru nyinyi wenyewe kwa utii wenu na utayari wenu wa kutembea pamoja na chuo, pamoja na roho ya chuo. Alafu ndugu zangu, tunapomalizia kumshukuru Mungu na kuwashukuru na nyinyi na kuwapongeza, tungesema tuna sababu nzuri ya kusema tunasonga mbele. Sawa kabisa, tunamshukuru Mungu, tunashukuriana, tunashukuru uongozi unaotupa direction. Lakini siku kama hii ya leo ni siku pia kwa kweli ya kuwa na ari mpya, mwamko mpya wa kwenda mbele, kusonga mbele na kufanya vizuri zaidi. Iwe ni kwa wale wanaoondoka, wanaobaki, tufanye vizuri zaidi. Na tuna sababu ya kutu convince, ya kutupa msukumo wa ndani kwamba tunaweza kufanya vizuri tena hata vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Tunarudi nyuma, tunaangalia. Sisi tunamaliza mwaka wa tatu, tunamaliza mwaka wa pili, tunamaliza mwaka mmoja. Yaani tunajua tulivyopita, tukapita, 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 na sasa tunamalizia vizuri. Kama tumeweza kufika hapa pamoja na hizo changamoto za huko, kwa sababu iwe iwavyo maisha hayakuwa vizuri, yaani hayakuwa ni furaha tu, hasa mwaka huu hapa kumekuwa kuna mahangaiko sana. Lakini hata hivyo, pamoja na hayo yote tukapita vizuri, na sasa tuko kwenye nzuri, siku nzuri kama ya leo, siku ya furaha kwa kweli inayotangaza faraja kubwa. Kumbe uwepo kutokana na huko tulikopita na kufika kwenye siku hii nzuri, na hayo ambayo tunayapata leo, tutatunukiwa leo, yanapaswa kuwa ni sababu ya kutupa nguvu, kutupa ujasiri kwamba tunaweza kufanya tena vizuri zaidi huko tunakokwenda, na hiyo inawezekana. Hii hatuwezi kupoteza, lazima turudi huko nyuma. Hiyo na personal experience, community experience, the university experience tunakuja nayo, tunasema sasa kama mpaka sasa hivi haya yamefanyika, kwa nini tusifanye vizuri zaidi? Kumbe tuwe na matumaini mapya, matumaini mapya katika kusonga mbele. Matumaini mapya chimbuko lake kuu ni kwa Kristo mfufuka, ambaye tunampa nafasi ya pekee hapa kila wakati. Darasa letu la kwanza ni hapa. Darasa la kwanza chuo kikuu na mipango ya kwanza chuo kikuu ni hapa. Kwa hiyo matumaini yetu mapya yako katika yeye ambaye hafi tena, yuko pamoja nasi katika safari. Kwa nini tushindwe? Kumbe ndugu zangu, hilo tunawaomba muwe nalo, tuendelee kuwa na matumaini, tuendelee kuwa na ujasiri, tena matumaini mapya kwamba mambo yatakuwa tu mazuri zaidi, ya kusonga mbele kwa pamoja na kufanya vizuri zaidi. Siku moja nimeenda Nairobi na padi wangu kijana ambaye sasa Nairobi hajafika. Kwanza ndege hajapanda, nikampa tukapanda ndege pamoja, akafurahi sana. Akasema basi kwa tuketi pamoja, nisije nikaanguke. Nikafanya hivyo.
Ndiyo, sasa tulipofika alikuwa na matatizo ya afya. Tulipofika hospitalini sasa akatibiwa, baadaye mimi nikamwambia unarudi nyumbani. Mimi nilikuwa na safari ya Roma, mimi naelekea Roma. Kwa hiyo kijana unapanda ndege na kupeleka tena uwanjani, unarudi nyumbani mwenyewe. Ananiambia sawa baba, unaelekea Roma eh? Sawa. Nairobi nimefika na Roma nitakuja tu. Wewe endelea, nenda Roma. Si umenifikisha Nairobi, asante baba. Nairobi nimefika, wewe nenda Roma, lakini na Roma nitafika tu. Nilifurahi sana, ana matumaini. Sema kumbe kwa kweli kabisa kutoka kule nikafika Nairobi, Roma nimeshaifika. Wewe tangulia huko tu na mimi kesho naenda Roma. Tunapaswa kuwa watu wa namna hiyo. Tusione kwamba yani haiwezekani tena, hapa ni mwisho. Tuendelee kuwa na matumaini mapya na uhakika kabisa kwamba kutokana na hii hatua tuliyoifikia na huko mbeleni tutakwenda. Tunamwomba, tunamshukuru Bwana Yesu kwa yote. Tunamwomba aendelee kutusindikiza kwa safari iliyoko mbele yetu. Tunamwomba Mama Bikira Maria, mama wa kanisa linalosafiri, na msimamizi wetu Mtakatifu Yuda Tadei watuombee. Tumsifu Yesu Kristu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.